بسم الله الرحمن الرحيم.
أذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية،
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني، أبياتها مثل
نونية الإمام القحطاني.
Alafu wa kalamuhu alquran, sio?
الحدائق في السماء سمعا وليس.
Na maneno yake Allah yeye ni Qur'ani, kama Qur'ani ni maneno ya Allah. Anzala ayahu, ameteremsha aya zake, akazipokea Jibril mubashara kutoka kwa Allah na amesikia kutoka kwake. Wahyan, hali yakuwa ni wahi. Alquran wahyun wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio ya nafsi isipokuwa huo ni wahi. Kwa maneno yake ni Qur'an na Qur'an ni maneno yake. Wa kalamuhu alquran, na maneno yake ni Qur'an, yani katika miongoni mwa maneno yake ni alquran. Anzala ayahu, ameteremsha aya zake. Wahyan, hali yakuni wahi. Ala almab'uthi min Adnani, juu ya aliyetumwa ambaye atokana na Adnan ambaye ni jaddul Arab. Adnan ni jaddul Arab wa huwa min dhurriyyat Ismail ibn Ibrahim. Adnan ni katika kizazi cha Ibrahim, Ismail ibn Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam yantahi nasabuhu ila Adnan, wa Adnan ila Ismail ila Ibrahim al-Khalil. Sawa. Wa Adnan bila raib inda dhawi al-ulum an-nasabiyya. Salla alayhi Allah, ha amsalie yeye Allah khaira salatihi, iliyo bora katika swala zake. Allah amsalie yeye kwa iliyo bora katika swala zake. Nadhani inafahamika kuhusu maneno ya wanawazuoni juu ya salatu, neno as-sala, salatullahi ala nabiyihi, pamefasiriwa kwamba ni kule kusifiwa. Tukisema tukimuomba Allah amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake kwamba aendelee kumsifu mbele za malaika, asifiwe huko indal mala'il a'la, kwa watukufu walioko juu huko. Na swala ya malaika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maombi yao ya wao kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo limefasiriwa na Abul Aliya ambaye al-Imam al-Bukhari ameyataja maelezo yake katika sahihi yake kwenye kauli yake, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akasema salatullahi thanauhu alayhi inda almalaika, swala ya Allah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kumsifu kwake mbele za malaika. Wa salatu almalaika, na swala ya malaika kwa Mtume ni ad-du'a, ni dua. Qala Ibn Abbas yusallun yubarikun, kwa maana wanatakia baraka. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari kwenye juzuu ya 11 akasema wa aula al-aqwali ma taqaddama an Abi al-Aliyah, na kauli iliyokuwa bora zaidi ni ile kauli iliyotangulia kutoka kwa Abu al-Aliya, inna ma'ana salati llahi ala nabiyhi thanauhu alayhi wa ta'dhimuhu, hakika maana ya swala ya Allah kwa mtume wake ni kule kumsifu kwake na kumuadhimisha kwake. Wa salatu almalaikati wa ghairihim alayhi, na swala ya malaika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo wasio kwa malaika. Talabu dhalika lahu min Allah ta'ala, ni kuomba ni kutaka hilo kwake kutoka kwa Allah. Wal muradu talabu ziyada, na muradi hapa ni kutaka ile ziada. La talabu asli sala, na siku itafuta asili ya sala. Waqil, na pamesemwa salatullahi ala khalqihi takunu khasatan wa takunu ammatan, na pamesemwa kwamba swala ya Allah kuwasalia viumbe wake inakuwa ni khasa na pia inakuwa ni amma yenye kuenea.
Fasalatuhu ala anbiyaihi hiya ma taqaddama min ath-thana'i al-'azim, kusalia kwake mitume wake ni yale yaliyotangulia katika kuwasifia, wata'dhim, naam, min ath-thana'i wat-ta'dhim ni kule kusifu na kuadhimisha. Wa salatuhu ala ghairihim, na kusalia kwake swala yake Allah juu ya wengine wasiokuwa mitume, arrahma fahiya allati wasi'at kulla shay'in. Na wengine kina al-Qushairi wameeleza maneno kama hayo kwamba salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam min Allah tashrifun wa ziyadatu takrima. Na maneno kama hayo pia yamezungumzwa na al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Jala'ul Afham fi salati wassalam ala khair al-anam. Umefahamu? Kwa hiyo Allah amsalie, tumefafanua kidogo hapo kwa urefu. Ma laha fi falakaihima, muda wa kumeremeta, muda wa kutoa nuru. Ma laha ni muda wa kuwa imemeremeta, fi falakaihima, katika pambizo zake, katika anga zake, alqamarani, jua na mwezi. Yani swala iendelee na idumu muda wa kudumu jua na mwezi, na vikatoa mwangaza. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuswaliwa na Allah iwe ni endelevu usiku na mchana, muda wa kuwa jua na mwezi vimetoa mwangaza, kwa sababu ni muradu bilqamarain ash-shams wal-qamar, mlango min babi at-taghlib, kama sema al-umarani na kusudia Abu Bakar wa Umar, abawani al-ab wal-um, kwa al-qamarani ash-shams wal-qamar. Na imefundishwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza kusema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Muhammad Ka'b bin Ujra, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Katika baadhi ya alfadhi fil alamin, pamoja na walimwengu wote. Sawa? Lakini mtu anaweza kusema sallallahu alayhi wasallam, na masahaba walikuwa wakilitumia sana tamko hili sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote nafaa ukayaleta, na watakiwa uandike hivyo. Haya, paadhiniwe kabla tuje kwenda kwenye ubeti mwingine. Huwa jaa bilquran min indi alladhi la ta'tarihi nawaibu alhadathani. Naam, waliohifadhi watasogea hapa karibu, alafu tumalizie beti kadhaa hapa. Tanzilu rabbil alamin. Kabla ya hapo, huwa jaa bilqurani, yeye ndiye aliyeleta Qur'ani. Yeye nani? Yaudu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeleta Qur'ani. Min indi alladhi, kutoka mbele za yule ambaye la ta'tarihi, hazimgusi yeye, hazimsibu yeye. La ta'tarihi, kutoka mbele za yule ambaye ay la tusibuhu. Alma'ruru huwa man atahu ma la qiwama lahu, ndio ma'ruru. Kwa la ta'tarihi, hazimsibu yeye, hazimsibu yeye. Nawaibul hadathani, la ya'tarihi ma ya'tari almakhluqin mimma yantabuhum min alju'i wal'atash wan-nawmi wal-maut wal-halak.
wadha'fi walmarad walfaqa wa nahwi dhalik, havimgusi yeye, havimsibu yeye vile vinavyowasibu viumbe. Alhadathan, sawa, hayamsibu yeye yale yanayowasibu viumbe, yani vilivyozuka, vitu vilivyozuka, viumbe vyote. La ya'tarihi ma ya'tari almakhluqin mimma yantabuhum, katika yale ambayo yanawasibu wao, min aljui walatash, ambayo ni kiu, njaa, kiu, walnaumi walmaut, kulala na kufa, walhalaki wadhafi, na kuangamia na kudhaufika, walmaradhi walfaqa, na maradhi na uhitaji, ufakiri, wa nahwi dhalik. Fallahu subhanahu kamilun fi dhatihi wa fi asma'ihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu katika dhati yake na katika majina yake, ni mkamilifu pia katika sifa zake, na ni mkamilifu pia katika vitendo vyake subhanahu. La ta'tarihi nawaibu ad-dahr allati tusibu al-bashar, havimpati, havimgusi yeye, hayamgusi yeye matatizo ya zama ambayo yanawasibu watu. Yeye Allah ni munazzahu an dhalika subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema huwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam jaa bil Qur'an, amekuja na Qur'an, ameileta yani min indi alladhi, kutoka mbele za yule ambaye Qur'ani imekuja kutoka kwa yule ambaye la ta'tarihi nawaibul hadathani, hayamsibu yeye matukio au matatizo, nawaibu zile misiba ya viumbe. Kwa hiyo wa innahu latanzilu man wa innahu latanzilu rabbil alamin, hakika hiyo Qur'ani ni uteremsho wa Bwana wa viumbe. Nazala bihi ruhul amin, amekuja nayo, ameteremka nayo arruhul amin, roho mwaminifu, ala qalbika, akaiteremsha kwenye moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili upate kuwa wewe Muhammad ni katika wenye kuonya, wenye kukhofisha. Pia imesomwa liyakuna, walia liyakuna, ili iwe hiyo Qur'an minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin, bilisanin arabiyyin mubin. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allah wara'a dhuhurihim, walikitupilia mbali, kannahum la ya'lamun. Lakini Qur'ani yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tanzilu rabbil alamin, ni uteremsho wa Bwana wa viumbe, wa wahyuhu, na ni wahyi wake. Qur'ani ni uteremsho wa Allah Bwana wa viumbe, wa wahyuhu, na ni wahyi wake, bishahadati al-ahbari waruhbani, kwa ushahidi wa wanawazuoni wa Kiyahudi na watawa, wanajua hilo. Bishahadati al-ahbari, kwa ushahidi wa wanawazuoni wa Kiyahudi waitwa ahbari, wale wanajua hili jambo, pamoja na kwamba wanalificha. Ndio maana Allah akasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale ambao tumewapa kitabu katika Mayahudi na Manasara wanamjua mtume, unaweza kusema hivi, au wanaijua Qur'ani kwamba kutoka kwa Allah kama wanavyowajua watoto wao. Lakini hapo zaidi ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun, na hakika kundi miongoni mwao linaificha haki na hali ya kuwa wao wanaijua. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala akasema yukhbiru ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea anna ahla alkitabi qad taqarrara indahum, kwamba ahlu alkitabi imethibiti kwao, waarafu, na wakajua anna Muhammadan rasulullah, kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa anna ma jaa bihi haqqun wa sidqun, na kwamba yale aliyokuja nayo ni kweli, ni haki. Watayaqanu dhalika, na wakaliyaqini hilo.
Kama tayaqanu abnaahum, kama walivyoyaqini watoto wao, bihaithu la yashtabihuna alaihim bighairihim, kiasi ambacho hawatatiziki na watoto wao wakawafananisha na wengine, kwamba huyu ndio mtoto wangu au huyu. Wanawajua vizuri watoto wao. Kwa hivyo wanamjua vizuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile kujua kwao watoto wao. Kitabu cha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuanzia hapa ubetu 51, wa kalamu rabbi la yaji'u bimithlihi ahadun walau jumi'at lahu athqalani wa huwa almasum min alabatil kulliha wa min az-ziyadati fihi wan nuqsan. Pana maelezo hapo pia. Haya, اليوم كم؟ 22 من شهر الله المحرم سنة 46 و400 بعد الألف من الهجرة، الموافق بكم؟ 28 والسابع 24 بعد 2000. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.